Ogopa kitu kinaitwa upendo. Kwa sababu mtu wangu mimi nilikuwaga sipendagi kumuuliza kitu ambacho nahisi kitamkera.
Unaenda kutudhihirishia wazi kwamba kweli wanaume wote ni mbwa. Mimi sijui, lakini ni story ambayo mwisho wa siku huyo mwanaume alikuja kumbadilikia na kuwa kama mbogo na kumfanyia unyama wa hali ya juu sana. Kabla hatujaendelea, napenda utuambie wema mwingi uliomfanyia wewe mwanaume. Umetuambia ulikuwa unafanyia booking za ndege, anatua, anafanya nini. Na pia nifahamu vitu vingine ni vitu gani ambavyo pengine unavikumbuka ulimfanyia mpenzi wako.
Nimemfanyia vitu vingi lakini nilimnunua iPhone. Nilimnunulia pikipiki kwa sababu kutokana na mazingira ya kule nyumbani pikipiki ilikuwa ni ya muhimu pia. Na pia kuna business ambaye aliniambia bwana, kuna business fulani mimi naona itanifaa tukifanya hivi na hivi. Nikamuuliza mtaji wa shilingi ngapi, kwa sababu nilikuwa nishatangulia kumnunulia hiyo pikipiki, akaniambia kwamba kuna kiasi kidogo anatamani kuongezewa, japo kile kiasi mimi cha kuongeza kilikuwa kikubwa kuliko hata alichokuwa nacho. Kwa hiyo nikaongeza. Na pia aliniambia kuna kiwanja kinauzwa. Kwa hiyo kuna yale mawazo, kwa sababu nilimchukulia yeye ni amenizidi umri, kwa hiyo mawazo yake niliona ni chanya sana. Kwa hiyo kila analoongea nilikuwa sipingi. Kwa hiyo vitu vingi sana, yani ni vitu vingi sana sana.
Nini? Target yako ilikuwa ni nini? Yaani ulikuwa unaamini kwamba unaporudi masomoni aje kwa yani muwe na maisha mazuri, au uliamini unampa kama unamsaidia aweze kujikwamua yeye?
Target yangu mimi ilikuwa ni kwamba mawazo yake yeye yanaweza yakawa chanya, kwa sababu
Mbaba.
kusema kwamba ni maisha mazuri, mi yeye nilimpenda yeye alivyo tu. Yaani nilimpenda vile tu alivyo, sikutaka sijui pesa nini. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa na mahusiano ambayo ni maslahi, kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa akinishirikisha. Mara kwanza yeye alihisi labda familia wanahusika kwa sababu nimeenda kusoma mbali na naona na maisha mazuri, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilihisi kwamba mawazo yake ni chanya na pia vitu ambavyo anavyoniambia nikirudi kule tutasonga mbele zaidi. Sitakuwa mtu ambaye wa kusema nianze chini.
Napenda nifahamu kwa dokta ambaye alikuwa anakusapoti kwa 100%, wakati unaondoka, uliondoka kwa mazuri, uliondoka kwa mabaya, au uliondokaje? Yaani uliondoka vipi Kenya?
Kule niliondoka kwa mazingira ambayo sio mazuri kwake, kwa sababu nilihofia nikirudi Tanzania ni mtu ambaye niliona amenipenda sana. Kwa hiyo nikaona nikisema niondoke kwa wema yani lazima angenifuata, yani lazima angenifuatilia na ni mtu ambaye asingeshindwa. Kwa hiyo ikabidi nitafutize visa visa vingi kwamba nimwache kwamba ajue mimi nimeondoka mimi na yeye basi. Ili nikirudi Tanzania kusiwe kuna kitu chochote ambacho kitanifanya niwe sina amani, kwa sababu nilikuwa narudi kwa mtu ambaye ninampenda.
Kiasi gani kikubwa cha fedha ambacho alishawahi kukupa huyo dokta? Pesa kama pesa, pesa
Pesa, yani pesa hivi mkononi
kwenye benki, akaunti zako.
ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi sana.
Waambie masista dua kibongo ajue.
Ni kama milioni kama 30 ambazo yani hizo alinipa tu kwamba fanyia vitu unavyovitaka wewe, fanya unavyojisikia, tofauti na vile ambazo nazoomba kwamba nahitaji sijui kiasi fulani, nahitaji kiasi fulani. Yaani hiyo alinipa kwamba ni ghafla tu kwamba nimekaa ile nimepumzika simuombi chochote. Kashangaa tu ananiambia milioni 30 hiyo hapo. Utajua wewe ufanye nini. Sasa kuna ile kwamba yani utanietanie kama huna shida nayo. Wewe unanipa mimi hela yote ya nini?
Akasema hata ukitaka uiweke ndani uibande kama nguo ni wewe. Kwa hiyo hiyo ni pesa, lakini kwa pesa alizonipa ni nyingi.
Okay.
Yaani hiyo niliona nyingi kwa sababu haikuwa na matumizi ambayo yameandikwa labda fanya hiki.
Hiyo ni ya pamoja.
Yaani ni amenipa tu.
Okay.
Yaani kama ile mtu sijui ya soda. Sisemi soda, sijui.
Wanasemaga ya maji. Maji milioni 30. Okay. Mtazamaji, natamani nipite sehemu zote ili uweze kupata picha ya kile ambacho pengine ataenda kukizungumza. Umetuambia mwisho wa siku BFF akakuwekea status ukaona, baada ya kuona status mwisho wa siku yule mpenzi wake, I mean huyo mke mwenzio sasa niite hivyo, akapita machoni mwako ukamshuhudia, na ndio hapo reaction labda zilitokea na nini. Ulimfahamu vipi? Kwa picha uliambiwa? Yani ulimfahamu vipi kwamba huyu ni mke wa mpenzi wangu bana? Ex wako si Twitter.
Kitu cha kushangaza, yule dada alipita akisema huyu dada mbona kama sio mwenyeji wa hapa afu ni mzuri. Yaani ni
Ni mzuri kuliko wewe. Ni mzuri kuliko wewe.
siwezi kuelezea, ila tu kwa siku zile nilivyomuona mimi nilimpa sifa zake kwamba huyu dada ni mzuri. Sasa nilikuta nilivyoongea hivyo watu nilokaa nao walishtuka. Na nikasema huyu mbona sio mwenyeji wa hapa. Nikakuta kama wameshtuka. Sasa kuna mmoja, unajua kuna wengine hawana kaba au nini.
Anapoka.
Akasema, "Hey, unamsifia mke mwenzio." Sasa ila nauliza mke mwenzangu akapotezea. Unaona? Sasa alipopotezea nikajiuliza hii inakuwaje? Nikaacha kwa sababu hizo mambo mimi nilikuwa siwazi yani kwanza. Ila tu nikaona amelopoka tu. Sasa kumbe yule alilolopoka ni mtu ambaye tukiwa naye nini story 1 2 3, ni mtu ambaye anapeleka kwa yule mtu ambaye alikuwa BFF wangu. Kwa tena kijembe status tena. Kwamba amekubali kwamba yeye yani sio mke mwenza, yani kwamba amekubali kwamba yani kwamba mimi nimekubali siendani.
Mke mwenzi. Huna hadhi.
Yeah.
Okay.
Sasa ile kitu ilinishtua. Hii vipi? Ikabidi sasa nianze kufuatilia kutumia pesa. Pesa sasa inipe ukweli.
Unawatuma watu?
Kuna mtu yani ni mtu ambaye anakuwaga ana taarifa nyingi sana, yani watu wanamuita yani
Atajua yote.
Nikaamua niwe naye karibu, lakini kama alinikataa fulani. Nikaamua nitumie pesa. Nimwambie naomba uniambie ukweli wowote unaojua kuhusu fulani.
Okay.
Nitakupa kiasi fulani.
Okay. Hapo hapo. Ulikuwa umesharudi kutoka Uganda, ulikuwa umeshakuwa una muda mwingi pengine wa kukaa na mchumba wako. Kwa nini ulitumia watu wakati upo? Yaani kwa nini usingembananisha wewe mpenzi wako ukasema tutalala wote, tutaamka wote masaa 24? Kwa nini?
Ogopa kitu kinaitwa upendo. Kwa sababu mtu wangu mimi nilikuwaga sipendagi kumuuliza kitu ambacho nahisi kitamkera.
Okay.
Yaani nilikuwa naogopa sana. Yaani kuna muda nakuwa siko sawa, ataniuliza vipi mbona uko sawa? Yaani najitahidi kuwa sawa. Yaani kuna sometimes makosa ameyafanya yeye, naomba samahani mimi. Kwa hiyo nikawa najiuliza naanzaje? Mbona yeye ananionyesha ananipenda, hakuna mtu.
Nataka kufahamu alioa au alifanyaje? Maanake kama ameoa si ilibidi waishi wote na ilibidi ushuhudie, au ilikuwaje kwaje? Au yani alifanyaje hapa? Yaani bado sijapata picha.
Yaani huyo mdada ni alikuwa amemgharamia kabisa kila kitu, lakini familia ya mdada inavyoonekana ilitamani mdada atoke kwa ndoa kabisa yani.
Okay, ilikuwa bado harusi.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo zilikuwa tu bado process za ndoa. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri hivyo. Kwa hiyo ina maana ningeendelea kuchelewa ningekuta
Ndoa kwisha habari yake.
ndoa kabisa. Lakini yule
Akakwambia ukweli. Alipokuambia ukweli ulipokeaje?
Yaani
Ulilia, ulisema labda sio kweli, ulisema mpenzi wangu hawezi kunifanyia hivi, uliwaza nini?
sikuamini, yaani sikuamini kabisa, lakini kushtuka nilishtuka. Ila kuamini sikuamini, ila tu nilipata ule ukweli wa kwamba kwa nini hivi vijembe nini nijue. Yule tu ni ananitafutia kwamba tukutane tugombane au nini. Nilipopata huo ukweli nikasema inabidi nikapate ukweli zaidi kwa mwenzangu, nione, nijitoe ufahamu tu nikamuulize. Sasa nilivyoenda kumuuliza alikuwa mkali kwamba huniamini. Kama nimeoa huyo mwanamke ina maana hajawahi pewa taarifa mimi nilikuwa na mahusiano na wewe, kwamba alivyokuona labda afanye hivi, yaani akawa anaweka maelezo mengi sana. Nikamwambia lakini lisemwalo lipo na kama alipo litakuja. Afu pia wasiwasi ni akili. Kwa hiyo usinilaumu. Akasema usipende kusikiza maneno ya watu. Watu hawapendi maendeleo yetu, hawapendi sisi tufike mbali. Kwa hiyo ukitaka kuwasikiliza tambua wamesema.
Yaani mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake.
Kwa hiyo ananipa maelezo hayo mengi mengi, misamiati mingi, nikapoa.
Piga swali.
Nikapoa. Nilivyopoa nikatumia akili kubwa sana ni upate ukweli. Yaani nilitumia akili kubwa sana. Sana.
Okay. Napenda nifahamu pesa zote ulizomtumia afanyie miradi na biashara alifanya au hakufanya? Viwanja na nini?
Kuna baadhi ya vitu nilivikuta kweli anavyo, lakini kuna vitu vingine
Hakufanya.
ndio.
Okay. Yeye alishakupa zawadi gani labda ya maana?
Zawadi aliyonipa mimi ya maana.
Cool.
Kwa sababu kwa vitu nilivyompa nikitaja zawadi ya maana afu na kitu alichonifanyia naona kama hamna, ni vizawadi tu vya kawaida. Yaani vya kawaida kawaida, lakini kwa mapokezi yangu nilikuwa nahisi ni zawadi kubwa sana. Yaani sana sana, sijui nisemaje. Yaani nilikuwa naona zawadi kubwa sana. Kwa sababu kuna muda unaweza ukaletewa hata pipi ile kwa mtu unayempenda. Yaani unahisi umepewa gari.
Okay. Hivi mtu akikwambia ukweli kwenye mahusiano, ukweli ambao unakuumiza, labda hakutaki, labda hata kuoa, labda fanya maisha yako, na akiendelea kukudanganya, kwa upande wako heri lipi?
Kwa yaliyonikuta bora ukweli. Lakini si wanawake tunapenda sana uongo. Yaani tunapenda kudanganywa sana sana sana. Yaani nimeona kwamba hatupendi ukweli, lakini tukisha kutana na changamoto tunaona bora ukweli.
Mtazamaji, ni story ndefu ambayo natamani upate full story, na ndio maana nilikwambia awali kwamba hakikisha umesubscribe ili uweze kupata story nzima mara nyingi, kwa sababu hizi story ni story ambazo zinakuwa zinaendelea na mara nyingi zinakuwa ni story ambazo zina sehemu moja, mbili, tatu na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe usipishane nayo. Nataka kufahamu, baada ya kufahamu ukweli sasa, hapo katikati najua tutakuja kupiga story wakati mwingine. Baada ya kufahamu ule ukweli kwamba huyu mtu yupo kwenye mahusiano na huyu na ameshatoa mahali na kwenye uzuri wewe mwenyewe umesema ni mzuri zaidi yako, ulifanya maamuzi gani labda?
Maamuzi nililofanya mimi, nilitamani mtu wangu aniambie kwamba kwa nini amekuwa na mtu alafu bado yupo na mimi. Kwa hiyo nikatamani tu aniambie bado ananipenda, yaani bado anahitaji kuwa na mimi. Na nilitaka aniambie hivyo ili nichukue uamuzi.
Uamuzi
Kwamba uamuzi wangu mimi nilikuwa na sitamani kuachana naye kabisa. Yaani sitamani. Kwa sababu
King'ang'a. Bwana, sisi tunatamani tuendelee kupiga story, lakini tunaomba tena tukuhitaji wakati mwingine. Sasa hivi watazamaji waweze kujifunza haya machache.
sawa.
Nashukuru sana. Hivi nikupe pole au hongera, kwa sababu mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee.
Ni pole.
Pole sana.
Asante.
Ndio maisha. Vipi ukipata sasa hivi mtu akakupenda kweli, Au wewe ukampenda kweli, upo tayari kuachana yule ukatulia huko kwingine?
Sio rahisi kwa sababu moyo bado upo kwake. Yaani moyo bado upo kwake. Siwezi jua kwamba kama ninaweza nikabadilisha, yaani siwezi, sijui. Ila kuna muda na tumwachie Mungu. Kwa sababu siwezi jua, kwa sababu siwezi jua kwamba nikimuomba niwe naye, je, nitakuwa naye au ndo nitaumizwa zaidi, lakini mimi moyo wangu bado unamuhitaji.
Okay.
Lakini pia kama kuna nafasi kwamba ya kusema sina imani kwamba kuna mwanaume atanibadilisha niachane na yule, kwa sababu unaweza ukakuta ni sawa tu, je, kwamba yeye hawezi kunifanyia hivyo, kwa sababu kama pengine yeye mwanaume atanikubalia, na tunaona watu wana wanawake wawili, umeona? Aya, vipi kama nitaenda kule nitaletewa wa pili?
Okay.
Kwa hiyo kwa akili yangu labda nimewaza nikubaliane tu kama atanikubalia sawa, lakini kama hatonikubalia inabidi nikubaliane kwamba nimekataliwa. Inabidi ni move on, nione inakuwaje kama nitabahatika kupata mtu ambaye ndo ataniletea wa pili.
Kameramani pale ipo single. Tunashukuru.
Asante.
Asante sana. Wazungu wanapenda kusema clear rejection is better than fake acceptance and promises. Mrembo hapa alipewa vitu vingi sana vya uongo, lakini mwisho wa siku ukweli huo umefahamika, na haya aliyozungumza ndo hayo ambayo ameamua kuyafanya. Nini maoni yako? Sehemu ya comment section, make sure unaweka comment yako tuweze kwenda sawa na kupenda na nikutakia wakati mwema.